Hello, mambo watizamaji, kwa siku ya leo nimewasogezea stori moja kubwa sana ambayo imezagaa kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kimuhusu Wema Sepetu, Miss Tanzania wa 2006, ambaye amezua balaa kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kuweka wazi nia yake ya kutaka kufanya surgery mwaka huu baada tu ya corona kuisha. Wema Sepetu ameweka wazi nia yake hiyo ya kufanya surgery baada tu ya corona kuisha kwenye kipindi cha Cook with Wema Sepetu ambacho kimekuwa kikiruka kupitia app yake ya Wema App ambayo inafanya vizuri sana na ikiwa ina subscribers wa kutosha
Sitaki kunini. Mimi mwenyewe mwaka huu nimesema inshallah corona ikiisha najiendea zangu, naenda kujifanyia zangu surgery. Atakayesema na aseme. Jamani, mtakaosema.
Wewe unafanya.
kwa sababu watu wengi sana wametokea kuvutiwa na vitu ambavyo Wema Sepetu anavifanya kwenye app yake. Ni app ya kwake mwenyewe na ana vipindi vingi ambavyo anaviendesha kwa kipande hicho, lakini kwenye kipindi cha wiki hii amezungumzia ishu ya yeye kwamba atafanya surgery muda si mrefu baada tu ya corona kuisha, ataenda zake Mambele kufanya surgery. Kuna sehemu zake hivi hazielewi, anataka kuzirekebisha. Lakini pia mgeni ambaye alikuwa naye kwenye kipindi hicho ambaye ni Muna Love, naye pia akaweka wazi kwamba pia yeye ana nia ya kufanya surgery na anataka kuondoa tumbo. Kitu hiki kimekuwa moja kati ya headline kubwa sana kwa sababu Wema Sepetu amesema anataka kufanana na Kim Kardashian, moja kati ya warembo kutoka Mambele huko Marekani, ambaye anampenda sana Wema Sepetu na mara nyingi sana huwa anamposti hata kwenye ukurasa wake wa Instagram, na amekuwa akizua taharuki kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakimshadadia na kumshambulia kwa maneno wakimwambia yeye huyo mrembo hamfahamu, lakini Wema Sepetu amekuwa akijipendekeza sana kwake na wao hawaelewi kwa nini Wema Sepetu anatumia nguvu kubwa sana kujipendekeza kwa mtu kama Kim Kardashian, ili hali hata yeye ni star mkubwa sana kipande hiki cha TZ. Na Wema Sepetu mara zote majibu yake imekuwa ni kwamba watu wamwache na maisha yake, kwa sababu mwisho wa siku muamuzi wa maisha yake ni yeye na hakuna mtu ambaye atamwamulia maisha yake unless atake mwenyewe kubadilika na issue kama hizo. Of course ni vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kumhusu Wema Sepetu kwa hivi sasa, lakini pia kubwa zaidi katika yote, watu wameshindwa kumwelewa kwa nini Wema Sepetu ametaka kufanya surgery nyingine. Na hivyo watu wengi sana kwenye comment section baada ya yeye kuposti hiyo clip akizungumzia issue hiyo ya yeye kubadili baadhi ya sehemu zake, watu wamemtukana sana, huku wengine wakimwambia ndo maana anashindwa kupata mtoto kwa sababu mara nyingi sana amekuwa akimkosoa Mungu kwa vile alivyomuumba. Mind you, kumekuwepo na tetesi kwa muda mrefu sana kwamba Wema Sepetu alifanya kukata utumbo ili kupunguza mwili, na watu wamekuwa wakimuinsoti sana kwa sababu tu ya kuonekana kama ambavyo anaonekana hivi sasa. Lakini Wema Sepetu mara zote amekuwa akiwaambia mashabiki zake kwamba yeye anafurahia sana mwili ambao yupo nao hivi sasa na hautamani kunenepa tena kwenye maisha yake. So ameshaweka wazi pia nia yake nyingine ya kufanya surgery. Lakini hata hivyo baada ya watu kuzusha kwamba amekata utumbo, Wema Sepetu amekuwa akizikanusha stori hizi na kudai kuna vidonge ambavyo alitumia na vikamsaidia yeye kupunguza mwili. Lakini pamoja na yeye kusema hivyo, stori za yeye kukata utumbo zimeendelea kuwepo na watu wameendelea kuzivalia njuga, huku pia wengine wakisema kwa sababu ya kuhangaika kwake ndo maana hata kupata mtoto kwake imekuwa ngumu. Watu wananena vitu vingi sana kuhusiana na kauli ya Wema Sepetu kukata utumbo, lakini pia hili la ambalo amesema atafanya surgery limezidisha watu kuzidi kumzungumzia Wema Sepetu ambaye ameonekana kutokujali kabisa, na ameshaweka wazi kwamba hata akibadilika chochote kile hajali wala nini opinion za watu, kwa sababu she is used kusikia opinion za watu na issue kama hizo. Of course kwa sasa Wema Sepetu design fulani kama anarudi kwa kasi sana kwenye industry, huku akizidi kujizolea mashabiki wengi wapya kila siku ambao wanaendelea kumpenda na kufuatilia kazi zake. Of course saizi ana series yake ambayo ni Kalma ikirushwa kwenye DSTV na watu wanaifuatilia sana, huku pia wengi wakipenda uigizaji wa Wema Sepetu, na ndio maana pia daily amekuwa akijizolea mashabiki wengi. Hata hivyo pia watu wanadai Wema Sepetu ni mrembo asiyechuja, pamoja na drama zote ambazo amewahi kufanya, lakini still bado ana fan base kubwa sana, ndio maana pia anafuatiliwa sana, na ndio maana pia app yake ya Wema App imekuwa successful sana kwa sababu tu ya yeye kufanya vitu vingi vizuri vya kitofauti, huku pia Akiwa na nyota ya kupendwa na watu. Na of course kwa siku ya leo ni siku ya birthday ya kwake Wema Sepetu, na ameposti kuhusiana na issue ya kusherehekea birthday yake, lakini pia kubwa zaidi akawatonya watu kwamba mwaka huu anatimiza miaka yake 30 toka kuzaliwa, huku pia akisema ni joke kwa sababu tunafahamu exactly Wema Sepetu mwaka huu ametimiza miaka 32 na alizaliwa mwaka wa 1988. So anatimiza miaka yake 32, lakini amekuwa akipenda kufanya drama za kujirudisha utoto na vitu kama hizo, huku wengine pia wakimwambia anazidi kujifanya mtoto ili hali umri unaenda na hakuna ambacho kinabadilika kwenye maisha yake. Anaendelea kujiona mtoto kwa sababu hana vitu ambavyo vimebadilika, kwa sababu maybe angekuwa na familia yake, ameolewa, amepata watoto, Wema Sepetu asingekuwa na act kama ambavyo amekuwa akiact lately. Mambo yamekuwa mengi na watu wamezidi kusema vitu vingi kumhusu Wema Sepetu, lakini yeye pia amesema hajali lolote wala vyovyote vile ambavyo watu wataendelea kumsema, kwa sababu mwisho wa siku ambaye anayajua maisha yake ni yeye mwenyewe kuliko mtu yeyote yule, na watu waache kushadadia vitu wasivyovifahamu. Kafunguka vitu vingi sana Wema Sepetu, lakini pia mashabiki zake wapenzi wa dhati wameendelea kumuwish happy birthday Wema Sepetu kwenye siku yake hii muhimu, huku pia wengi wakijaribu kukompea ambavyo birthday ya kwake Wema Sepetu imetikisa kuliko ya Zari the Boss Lady, huku wengi pia wakisema nyota ya Zari the Boss Lady design fulani kama inafifia hivyo, ndio maana saizi hapati watu wengi sana ambao wanamfuatilia kama ilivyokuwa hapo awali na issue kama hizo. Mambo yamekuwa mengi na vitu vimekuwa vinasemwa vingi sana, lakini pia Wema Sepetu design fulani kama anarudi kwa kasi sana, kwa sababu amekuwa na vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya lately. So kwa kipindi fulani hivi alipotea sana na wengi wakawa wanamsema kwa vitu vingi sana na vitu vingi vikaongelewa kumhusu Wema Sepetu, lakini mwisho wa siku Wema Sepetu amerudi kwa kasi ya ajabu na akazidi kulamba madili ya kampuni nyingi tofauti tofauti ambazo zimempa ubalozi, na saizi anajilia mikwanja ya kutosha tu. Lakini pia kuna tetesi kwamba DSTV kama DSTV wamenunua series ya kwake Wema Sepetu kwa pesa nyingi sana. That's why Wema Sepetu kwa hivi sasa ameonekana kulinga na kujidai kwa sababu anapata mkwanja mrefu sana kupitia series ambayo ameigiza na ikiruka kupitia DSTV. Mambo ni mazuri kwa upande wa Wema Sepetu na anazidi kufanikiwa mashallah, kwa sababu mrembo huyu amebarikiwa na mara zote amekuwa pamoja na kuwa na kampani mbaya ambazo zinamrudisha nyuma, still ameendelea kufanya vizuri kwenye vitu vyake vingi. Hata hivyo pia juzi kati baada ya Wema Sepetu kuonekana akiwa na warembo ma Miss Tanzania wa miaka tofauti tofauti waliopita, Raisi kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Wema Sepetu alimshauri Wema Sepetu kwamba ni time ya yeye kubadilisha marafiki ili aweze kubadilika kwenye vitu vyake vingi, kwa sababu anatakiwa mpaka hivi sasa awe mtu wa aina nyingine kabisa, lakini kwa sababu ya kuhang out na marafiki ambao hawamsaidii, hawamshauri kubadilisha maisha yake, ndio maana kila siku maisha ya Wema Sepetu yamebaki kuwa yale yale. Ni mambo mengi sana ambayo yapo kwenye mitandao ya kijamii yakimhusu Wema Sepetu na kile ambacho anaendelea kukifanya, lakini pia ile mipango yake ambayo anatarajia kuifanya siku za hapo mbeleni. Stick na sisi utajua yote hayo kupitia hapa hapa kwa.